Natumai uko chonjo, tujitose viwanjani makala ya Ijumaa. Naitwa Lucky Riano. Tuanze na ligi kuu humu nchini. Vijana wa mabanda Mathare United waliaibishwa nyumbani na Bandari kipigo cha bao moja mtungi. Nao bingwa wa taji la KPL mwaka 2009 Sofapaka almaarufu Batoto ba Mungu wakararuliwa na Kakamega Homeboyz 3-1. AFC Leopards waliendeleza msururu wao mzuri ligini baada ya kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Posta Rangers na kuketi katika nafasi ya sita na alama 35. Vijana wake Salim Babu Nzoia Sukari wenye makao yake makuu kaunti ya Bungoma waliambulia sare ya mabao mawili ugani Sudi dhidi ya washikadoria Kenya Police licha kuongoza kwa magoli ya mapema. Kwa sasa wanaketi katika nafasi ya tano ligini baada ya mipigo 20 wakiwa na alama 35, Kenya Police wakichupa hadi nafasi ya nne na alama sawia wakiwa na mechi moja mkononi.
Upande wangu vijana wamejaribu pia, nasema kuwa haikuwa kazi rahisi, maana ukiangalia from 1-0 unakuja unakomboa, unaongeza ya pili, unaona communication kidogo wapo nyuma, wanawazawadia Nzoia, so unapata inakuwa shida hiyo, unaona. But all in all kile nitasema nitapongeza vijana, timu zote mbili, imekuwa mchezo mzuri na refari wamejaribu wezalo wamecontrol game, manake nimeona kadi zimetoka toka, but imekuwa mchezo mzuri.
Tatu tumelead mara mbili, so tumeachilia tu hizo points zimeenda tukiona, but lakini game pia imekuwa tough, pia jamaa pia ni tough, si eti ni rahisi hivyo. Game lakini imekuwa nzuri generally. Tuna hope tutafanya vizuri hapo kutoka hapo.
Leo itakuwa ni zamu ya wanabenki KCB kushuka dimbani kupimana ubabe na Gor Mahia. Vijana wake Zedekia Ziko wanapania kupunguza mwanya wa alama 5, Kogalo wakiwa mbioni kufungua pengo hilo iwapo wataandikisha ushindi. Kila laheri kwa yule aliyejitayarisha kisawasawa. Na katika ulingo wa tenisi ni kwamba kiputo cha dunia cha mchezo wa tenisi katika ufuo utaandaliwa katika eneo la Malindi, mchezo huo ukivutia wachezaji kutoka taifa la Uganda, Ufaransa, Uhispania, Rwanda, Ujerumani na Sudan, kutarajiwa kusakatwa weekend hii. Nancy Nduku kutoka hapa nchini atawakilisha taifa la Kenya upande wa kinadada.
Ranking beach tennis ranking games, ranking tournament. Especially after the COVID, it was a planned time to set up to do these tournaments. But then we just saw this chance that we could link up with the International Tennis Federation.
Ugaibuni kwamba mechi za muondoano katika kiputo cha Uropa ziligaragazwa usiku wa kuamkia leo, Manchester United ikifanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali katika mapambano huo baada ya kuichikicha Real Betis nyumbani kwao bao 1 mtungi. Ina maana kwamba kiujumla iliititiga Real Betis mabao 5-1 na kuwa timu ya kipekee Uingereza kutinga ndani ya robo fainali. Raia wa Uingereza Marcus Rashford alicheka na nyavu dakika 56 kipindi cha pili na kuhakikishia wekundu hao wa Old Trafford ushindi katika mkondo wao wa pili. Washika bunduki Arsenal walipungukiwa na risasi walipoikabili Sporting Club ya Ureno, mechi hiyo ikiishia katika matuta ya penalti baada ya sare ya bao 1 dakika 90, Gabriel Martinelli akipoteza penalti yake katika muda wa ziada, Arsenal wakitupa nje katika kipute cha Europa iliyoangazia ligi kuu Uingereza pekee, kwani mwangata mawili bila shaka mmoja humponyoka. Hayo kando, Juventus ya Italia, Bayer Leverkusen ya Ujerumani, Sevilla, Feyenoord, AS Roma, Ferencvaros ya Ureno na Union Saint-Gilloise ndio timu zilizofuzu katika hatua ya robo fainali. Alright, kufikia hapo mwana michezo nahitimisha Baza Sport wakati huu. Kwa mengi zaidi weka bedi nami saa 7 mchana.
Matukio ya spoti na Lucky Heriano.